Mchakato wa kupata skincare sahihi tunaweza kufananisha na kuwa kwenye mahusiano. Utajaribu uhusiano hili, utajaribu uhusiano lile, utajaribu pale, utajaribu hapa, alimradi ukiwa unatafuta yule sahihi wa kumaliza naye maisha yako yote. Skincare ipo vivyo hivyo. Utakinunua kipodozi hiki kitakuwa na kasoro hii, utanunua kipodozi kile kitakuwa na kasoro ile, mpaka pale utakapopata sahihi ambacho kinaendana na ngozi yako. Well, ikiwa kwa sasa kila mtu anataka kuglow, kila mtu anakimbia uzee, kila mtu anataka kuwa na ngozi nzuri, tutakuwa tunajikuta tunahangaika kwenye kufanya vitu vingi ili kupata kile tunachokihitaji. Lakini kama ambavyo kwenye mahusiano, skincare pia zina red flags. Yani kuna vile ambavyo ukiviona unatakiwa kabisa kukimbia. Unajua, kabla hujaingia kwenye uhusiano, unaenda kwenye date na mtu labda kula, unakuta mtu anakaripiana na ma waiter, unakuta mtu kaja na sandals kwenye date ya maana. Kwa unaziona zile red flags, unaona hapa cha nchimbe. Yes, na ndio hicho ambacho tunakupa leo kutoka kwenye skincare. Ni nini uangalie na kipi ukipishe. Ikiwa hapa tunaanza na zile ambazo ni common za kuzikimbia. Cha kwanza ni kupata matokeo ndani ya siku 3. Yes, wauza bidhaa za ngozi tuwache kuwadanganya watu. Hakuna skincare inayokupa matokeo ndani ya siku 3, labda skincare zenye chemicals nyingi ambazo sio nzuri kwenye ngozi. Kwa hiyo unapoenda kununua skincare, sikiliza sana anachokuambia muuzaji wako. Akikwambia bwana, unapata matokeo baada ya siku 3 tu umetakata, kimbia, chimba, hapo sio sehemu sahihi. Lakini la pili ni kutokuwa na lebo. Sijajua au hatujajua kwa nini sasa hivi wauza skincare wanaficha au wanaondoa lebo kwenye vipodozi, na hii ni inawezekana kuwa kwa sababu mbalimbali, ikiwa mojawapo mteja usiende kununua sehemu nyingine kwa sababu labda atakuuzia bei nyingi au utamkimbia yeye na kwenda kununua sehemu nyingine. Lakini pili, inawezekana iko kipodozi kina bidhaa ambazo hazitakiwi kuwa kwenye ngozi, kwa hiyo wanakuficha ili wewe upate kununua, upate matokeo ndani ya siku 2, ukasema hiki kitu kinakupenda, kumbe deep down kinakuharibu. So skincare na red flags namba 2 ya kuiangalia ni kutokuwa na lebo. Skincare red flags namba 3 ya kuiangalia ni whitening. Watu wengi tunakuwa hatujui tofauti ya whitening na tofauti ya brightening. Brightening ni pale skincare inapokupa ngozi ya mng'ao, yani ile ngozi yako lakini inang'aa, hata kama nyeusi unang'aa, hata kama mweupe unang'aa, yani unakuwa na mvuto fulani, nuru. Lakini ile whitening ile sasa inabadilisha ngozi kabisa, yani kutoka kwenye rangi yako kwenda kuwa mzungu. Kwa unapoona vipodozi vimeandikwa hivi au unapoona muuzaji ana vitu hivi, chimba, kimbia. Well, yetu ni hayo tu kwa leo. Tunatumaini tumekusaidia na umejua ni red flags gani ambazo unaweza kuzikimbia ukiwa unanunua kipodozi cha ngozi. Tuambie hapo chini kama kuna kingine ambacho unatamani watu wakijue, ni nini wakikimbie na nini waangalie wanapokuwa wananunua vipodozi. Until next time, ni mimi Kuzo wa Makuzo. Bye bye.